Moja kati ya taarifa ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na taarifa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambayo hii leo pia mmoja kati ya mwanasheria maarufu nchini Fatuma Karume ameonyesha kukerwa na wanasiasa na vyama vya siasa kwa ujumla wake ambavyo vinaonyesha kuto kuamini au kukubaliana na dhana ya ukomo wa uongozi ndani ya vyama vyao. Kupitia chapisho lake aliloweka kwenye mtandao wake binafsi wa kijamii wa X, Fatuma Karume ambaye pia ni rais wa zamani wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS amedai kuwa wanasiasa wa aina hiyo hawana tofauti na viongozi wa serikali waliokaa madarakani muda mrefu ambao wanakosolewa mara kadhaa kwa kutumia mkono wa chuma kwenye uongozi wao. Nimewahi kusema vyama vya siasa ni gatekeeper wa demokrasia yetu. Kama chama cha siasa hakiamini ukomo wa madaraka na viongozi wake wanahubiri ukomo, ni kukataliwa na wananchi. Kuna tofauti gani baina ya hiki chama cha Kagame, Paul Kagame rais wa Rwanda, na M7, na maanisha Yoweri Museveni rais wa Uganda? Tutatahadharisha sana kuhusiana haya ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa nikusome komenti za wadau mbalimbali hapa. Mtu anasema msingi wa demokrasia ni kuchaguana. Kama unapata chaguzi huru na haki, kama hakuna ukomo ni sawa tu, as long as tunaongozwa na tuliowachagua ndio demokrasia yenyewe. Katiba ya Tanzania ina ukomo wa rais, lakini chaguzi ni chafuzi. Mwingine anasema wewe unafurahia kujionea mtu karne mbili anang'ang'ania yeye tu, na kila wakitokea wenye nia ya kutaka kiti kuna kuwa vita. Mwingine anasema je, boksi la kula kutimiza haki ya mtu kikatiba itakuwaje endapo mtu atakuwa amepata ile haki yake ambayo alikuwa anastahili kuweza kuipata? Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo idadi ya walio wengi wameonyeshwa pia kuendelea kuyazungumza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.